Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Nikianza na speech yangu leo, naanza na ule msemo wa Martin Luther King, wasema kuna aina tatu za watu ambapo watu hawa alikuwa mara nyingi akiwazungumza. Wa kwanza, those who make things happen. Wa pili, those who watch things happen. Na watatu, those who don't know what happened. Kwa nini nimeanziliza na msemo wangu huno, msemo huu wa Martin Luther King? Kwa sababu those who make things happen tuko nao hapa. Nikianza na chief wetu wa Old Town, Chief Ahmed Abdurazaki. Nikiingia wa pili, niko na Reach Out CEO wao Mr. Taib hapa. Niko na CEO wa NACADA Mr. Karisa, niko naye hapa. DCC Chief Mr. Ronald tuko naye hapa vile vile. ACC Mr. Robin yuko na sisi hapa. Salman wa Baghani Security yuko nasi sisi hapa, na vile vile Abu Shuraim tuko naye hapa. These are the people who make things happen. Kama ni siku za nyuma, hali hino ambayo vijana walipo walivyo, ingekuwa less concerned watu hawa, ingekuwa shauri yao antaka mwenyewe, sisi haituhusu, aliingia mwenyewe katika jambo hilo. Leo kuwa na kikao kama hichi, wakawa very concerned kwa kuwa community isididimie, wakaweza kutukutanisha sisi hapa Reach Out, wakawa all out kuja kuwasaidia vijana, ambapo leo juma last Friday tulikuwa na kijana mmoja hapa, ningependa asimame Ismail. Ismail, simama hapa. Huyu nafikiri ni kijana wenu wa Reach Out. Speech yake juzi alitoa katika klasi zetu za Friday. Tangu tuanze 208 klasi yetu haijatizamwa ile klipu kama klipu yake yeye, ambapo imefika views 23,000 wameitizama hiyo, na wote walioitizama positively wamesema we want to change, kama alivyogeuka Ismail. Takbir! Hino inaonesha juhudi ya Reach Out. Twataka wanafunzi kama Ismail wote ambao mudecide to make change katika maisha yenu. Twashukuru sana kamati yote ambayo mko na sisi leo hapa. Nikiwata hawa ambao nimewataja, sasa naingia kwa vijana. Mimi nawaambia, when you think you can make it, wewe utageuka ukiamua. Whether you think you can or think you can't, either way you are right. Uamuzi ni wako wewe. Hawa watafanya, you can take a camel to the river but you cannot make it drink water. Maji mpaka uwe na hamu wewe mwenyewe wataka kunywa maji. Hawa juhudi yao ndio itafanya kazi, bila hivyo itakuwa in vain. Wao watafanya juhudi yao, wewe ukiondoka una fikira zako, ujue hakuna maendeleo yoyote ambayo utaleta. Na once wewe utaiua conscience yako ambayo ndiyo compass ya kukuonesha baya, ya kukuonesha zuri, hii you have to nourish spirit yako, inourish ndio iweze kukulekeza baya na zuri. Faalhamaha, Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, tayari imefundishwa Automatically kujua baya lake na zuri lake, hino conscious. Kwa ajili ya wakati sasa, napendelea kuingilia kuwataja wazazi ambapo wana majukumu ya kuwahudumia hawa vijana ambao already wako addicted. Mimi ujumbe wangu nawaambia, kwa kuwa kuna msemo wa Kiswahili unaosema ng'ombe hachokeshwi na pembe zake. Hana siku ng'ombe atasema leo mimi hizi pembe ishachoka nazo, mbate niziweke kando. That will never happen. Ni wako mtoto, ni wako, hakuna njia nyingine utafanya. Taka usaidizi, kimbilia kwa Reach Out. Hawa tujaribu kuwasaidia hawa vijana, na vile vile tuna klasi zetu sisi za every Friday ambapo tunawapa watoto motisha. Hizi klasi zimeleta tofauti kubwa sana kwa vijana, wameanza kujitambua. Kwa hivyo kwa haya nawashukuru hawa wote organizers wa hino kikao kama hichi. Concern yenu ikawa ni kubwa leo, ikawa watoto wanageuka just because of you people. Jazakum Mungu awajaze kheri. Mungu awape amani ndani ya majumba yenu. Yale ambayo munawatakia hawa vijana, basi hayo mazuri yanarudi kwako. What goes around comes around. Kwa hivyo hilo halitamalizika hapa, hiyo juhudi. Asanteni sana vijana kuniazima mashikio yenu na nyote ambao umefikiria.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.